Natamani mimi shuke niwe chini yao, sauti yangu kali ni kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na punjana. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote huwaga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?
Nitaka niendelee kuwapa pole, na pole yangu inatokana na uaminifu wenu. Tuliwaambia maneno sisi wakina baba mkatuamini, lakini matokeo yake maneno yetu yamebadilika kuwa karaha na majuto ndani ya mioyo yenu. Jambo la pili, tendo la kuzaa sio tendo la laana, ni tendo la baraka, na kama ni tendo la baraka lazima liheshimiwe na watu wote wawili. Jambo la tatu, tulipofikiria swala la kuwasikilizeni wale kule, si nani, hebu nendeni kawaiteni kule, wangekaa huku watakuja kuwekewa viti hapa. Tulipofikiria swala la kuwaiteni, tulifikiria sana mustakabali na ustawi wa jamii ambao ndio msingi wa taifa lolote lile. Tunapoongelea habari ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, tunapoongelea habari ya watoto wa mitaani, tunapoongelea habari ya watu kuwa wezi, mmomonyoko wa maadili, tunapoongelea habari ya utoaji wa mimba, tunapoongelea habari ya kupigwa, kunyanyaswa, tunaongelea habari ya msingi wa familia, na ndio mustakabali wa taifa. Kwa hivi vitu vyote, taifa haliwezi kuwa na ustawi kama nyumba misingi yake imebomoka. Na kama misingi ya familia imebomoka, taifa hilo haliwezi kuwa na ustawi mzuri. Leo hii kuna watu wanalalamika, kuna watu wana maumivu, kuna watu mioyo yao imejeruhika. Kwa hiyo hata akiamka asubuhi, maombi yake kwa Mwenyezi Mungu hayasikiki. Kwa hiyo wako wakina baba ambao biashara zao zimekuwa ngumu, hata wakilima hawapati mavuno, hata wakiomba kazi hawapati, kwa sababu kuna watoto wanawalaani nyuma yao. Hilo kwenye mkoa wetu tunataka liishe. Nendeni kachukue watu waliokaa kule waje wakae hapa mbele, kuna watu wamejaa kule. Jambo la nne, ninafahamu wako wakina baba ambao kwao kuwapa mimba mwanamke huyu na kumtelekeza na kwenda kwa mwanamke mwingine ni jambo la kawaida. Ninafahamu pia wakati tumeamua kutoa tangazo tarehe 8 mwezi wa 3, wako wakina baba walioamua wenyewe kuwatafuta waliozaa nao na kuwapatia matunzo. Kwa leo hii tarehe 9 mwezi wa 4, mlioko hapa asilimia kubwa wale wakina baba wamekuwa wajanja. Walifikiri tangazo tunatania, sasa leo tunaanza kazi.
Kawaida unabaki pale pale. Dar es Salaam oye! Kwa leo tuna huyo ndio Samia ajaye. Tushikamane, tuhakikishe mtoto anapata haki yake, na Rais Magufuli ametoa elimu bure. Sasa huna sababu ya kuhofu. Mambo matatu ya muhimu ambayo niwaambieni. La kwanza, kwa umati uliojitokeza huu, sio kweli ya kwamba wote watasikilizwa leo.
Ndio. Sisi tunakuamini baba.
Na kwa idadi niliyoiona hii, badala ya zoezi ya kufanya siku moja au mbili, sasa tunakwenda kufanya kwa siku 5. Maana yake kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi na yule aliyekuwa anaogopa mvua asubuhi, sababu akina baba wengine walikuwa wanaombea mvua inyeshe ili msije. Kwa hiyo tutakuwepo leo, kesho mpaka siku ya Ijumaa. La pili, kama ulishawahi kupokea pesa ya matunzo alafu baba yule akakutoroka, au hajawahi hata kukupatia, au alikuwa anakutisha ili alinde ndoa yake, wewe ubaki na mateso, kwa namna yoyote ile, usiwe na hofu, mwarobaini umepatikana. Jambo la pili katika hilo, tunao wanasheria na nimewaambia yeyote atakayemhudumia mtu niliyemuita, sitaki niende mbele za Mungu, Mungu akanionyesha kwamba ofisi yangu haikutenda haki. Kwa hiyo watumishi wote watakaowasikilizeni hapa, ninataka watende haki. Tunao wanasheria, tunao watu wa ustawi wa jamii, tunao watu wa kutoka dawati la jinsia, kutoka polisi, tunao watu wa kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Makundi yote haya yapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Mbona kile nilichosema kifanyiki?
Wanasema wanashindwa kutoka kule kwa sababu wanaona wakija huku
Wanakaa huku, wanakaa upande huku, ndio maana kufunga hiyo barabara. Wote wamekuja kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Na nimewaambia pia nyinyi nyote mliokuja hapa mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mtoto ni baraka, hamna sababu ya kujisikia vibaya. Na nimewaambia wahudumie kama wanavyoweza kumhudumia mama yangu mzazi. Jambo la mwisho, wanaume wote ambao wamewapa mimba, wengine aidha wako mabenki, awe ni mwalimu, awe ni mwanasiasa, awe kokote kule Tanzania, maadamu aliyekupa mimba huko Dar es Salaam, tutamfuata, tutamleta. Asijifikirie atajificha, tutampata. Sheria ipo na Rais Magufuli ametupa kazi ya kuwasikiliza wanyonge, na nyinyi hampasi kubaki na madukuduku tena mioyoni mwenu.
Watoto hawa tunawategemea kwa mustakabali wa taifa letu la kesho. Kwa hiyo ninaomba msiwe na shaka, wacha tupate mateso haya ya muda, lakini tutibu tatizo la muda mrefu, na pale itakapobidi, kama tukiona sheria haina nguvu ya kutosha, tutaongoza mapambano ya kwenda mpaka bungeni kwenda kubadilisha sheria.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.